Jina naitwa Masaka Jonas Kambesha, ni kaimu afisa uhusiano na umma kutoka Mamlaka ya Maji Safi na Usafi wa Mazingira Shinyanga, SHUWASA. Siku ya leo tumekuja kumtembelea mteja wetu anayejulikana kama hoteli ya Family Park iliyopo Majengo Mapya Shinyanga, kwa sababu tulikuwa tuna mashaka na bili au ankara anazozipokea, basi tukachukua jukumu la kuja na timu kuja kuchunguza miundombinu ya maji iliyopo katika hoteli hii. Na katika uchunguzi wetu tukabaini kwamba kuna wizi wa maji unaendelea, kwa sababu tulikutana na uchepushaji wa maji katika sehemu mbalimbali za hoteli hii. Tumeona uchepushaji wa maji kama sehemu mbili tofauti, lakini sehemu moja ikiwa na line tofauti tofauti ambazo zimeunganishwa kwa wakati mmoja. Kwa hivyo tunaweza tukachukua wakati wetu kwenda kuona kilichofanyika katika uchepushi wa maji hayo. Hatua ambazo tunazichukua baada ya kubaini wizi wa maji, kusitisha huduma ya maji katika eneo husika, lakini kuna hatua za kisheria ambazo zitachukuliwa na mwanasheria wetu juu ya mwizi huyo wa maji, na hatua hizo zinaweza zikahusisha kulipa faini au kuona maji kiasi gani yaliyopotea katika eneo husika, lakini hatua kali za kisheria huwa zinachukuliwa.
Kwa majina anaitwa Wilfred Julius, ni mhandisi wa mipango na ujenzi, lakini pia ni meneja wa ufundi wa Mamlaka ya Maji Safi na Usafi wa Mazingira Shinyanga, SHUWASA. Kwa siku ya leo tulikuwa katika operation zetu za kawaida za ukaguzi wa mtandao ya maji na kwenda kwa wateja wetu. Na tuliweza kufika leo hapa kwenye hii hoteli, hoteli ya Family Park hapa Rubaga, na katika ukaguzi wetu tukabaini kwamba mteja huyu kwanza alihamisha dira za maji kutoka eneo zilizokuwepo awali kwenda eneo jingine, lakini pia baada ya kuhamisha hizo dira za maji akawa amechepusha kwa njia mbili tofauti za maji, kwa maana njia inayoenda kwenye dira na njia nyingine ambazo zinakwenda kwenye maeneo tofauti, moja ikiwa inaelekea kwenye jengo ambalo hajakamilisha ujenzi na nyingine ikiwa inaelekea kwenye tangi la kuhifadhia maji ambalo ni la chini amelijenga. Kwa hivyo tukaendelea na ukaguzi wetu, lakini pia tukakuta ile dira ya pili ambayo nayo ilihamishwa, nayo maunganisho yake yamefanyika yakiwa na viashiria kwamba yako na provision ya kutengeneza bypass nyingine, kwa maana kwamba ameweka T connector kabla ya mita yetu ya maji. Kwa hivyo kukawa kunaonyesha kwamba kuna uwezekano pia alikuwa anahitaji kupeleka maji kwenye makaro mengine ambayo yako eneo tofauti. Kwa hivyo hicho ndio tulichoweza kukibaini kwa mteja huyu.
Kwa jina naitwa Happy Richard, ni mwanasheria wa Mamlaka ya Maji Safi na Usafi wa Mazingira. Na kama alivyoelezea fundi hapa leo tulikuwa tuko katika kuzunguka tu uchunguzi wa kawaida wa mteja, na tukagundua kwamba kuna huo ubadhirifu wa miundombinu ya maji. Kwa hiyo mteja wetu amekutwa akiwa anafanya wizi wa maji, akiwa anafanya zoezi la wizi wa maji na ameharibu miundombinu tofauti na ambavyo ilikuwa inatengenezwa mwanzo, na imekuwa ni kama zoezi la muda mrefu. Kwa hiyo hatua za sasa hivi ambazo tutachukua ni kwenda kumripoti polisi, kwa kuwa hili ni kosa la jinai, amekiuka sheria ya maji safi na usafi wa mazingira namba 5 ya 2019. Hivyo kwa makosa hayo inabidi tuende tukamripoti polisi na polisi wataendelea na hatua zingine za kisheria.
Naitwa Levina Nyagawa, mtendaji wa kata ya Ngokolo ambapo hii Family Park ipo. Mimi kama mwenyekiti wa ulinzi na usalama nilipewa taarifa na watu wa SHUWASA, yani meneja wa SHUWASA, ya kwamba kuna wizi unaendelea hapa Family Park. Nimekuja nimeshuhudia na kweli iko kitu kinaendelea hapo. Kwa hiyo tunaendelea na taratibu nyingine kama zinazosema kwa ajili ya mtu ambaye anakuwa amevunja hiyo sheria.
Kwa majina naitwa Lucy Mwita. Nimepigiwa simu na mwanasheria wa SHUWASA akinihitaji nifike mahali hapa kwamba kuna uhujumu wa maji unaoendelea eneo hili. Sasa baada ya mimi kufika kwenye eneo hili, wakawa wamenionyesha sehemu ambazo wanadai kwamba ndio maji yanaibiwa. Kwa upande wangu mimi kama mmiliki sielewi, ndio niko bado naendelea kufuatilia sasa kujua imekuwaje, kwa sababu hata anayehusika ni fundi ambaye anakuwa anaunganisha haya maji. Ni kuendelea kufuatilia sasa, kwa sababu kwa sana mimi imenikuta ghafla, ndio bado sasa naendelea kufuatilia nijue sasa nini kinaendelea, na mimi imenikuta tu ghafla hapa.